Wafanyikazi wa kaunti ya Bungoma wametishia kujiunga kwenye mgomo wa wafanyikazi wa serikali za ugatuzi nchini iwapo matakwa yao hayataangaziwa na serikali ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya wasimamizi wa chama cha kutetea maslahi ya wafanyikazi wa serikali za kaunti katika kaunti ya Bungoma kupeana notisi ya siku 21 kwa afisi ya gavana Kenneth Lusaka. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na mengi zaidi.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya wafanyikazi wa serikali za ugatuzi tawi la Bungoma Kenneth Wekunda na naibu wake Bernard Ndoto, wanasema kuwa watasitisha tu mgomo wao iwapo serikali ya kaunti ya Bungoma itawajibika na kutatua matakwa yao ambayo yameweka kwenye notisi ya mgomo waliotoa. Wakisisitiza matatizo wanayokumbana nayo wafanyikazi, Wekunda na Ndoto wanaeleza kuwa wengi wanakumbana na changamoto kubwa kama vile kutopokea nyongeza ya mishahara. Hali hii inachangia hali ngumu kwa wafanyikazi ambao wanapitia matatizo ya kiuchumi na ya kijamii kazini.
Mimi naunga mkono 100% hii notice ambaye imewekwa kwa masuala ya wafanyikazi, na hizo vipengele tumeweka pembeni ni ya haki, ni ya ukweli, na sisi tunaambia county government ya Bungoma waangalie hii maneno kwa haraka, tusitake kufika hii matarehe saizi tumepakisha siku 20, moja imetoka, na kulingana hizi siku vitako isha, sisi tutaungana na wenzetu.
Mbali na hayo, wanadai kuwa wafanyikazi wanapokea vitisho kutoka kwa maafisa wakuu wa serikali za kaunti hasa wanapojitokeza kulalamikia manyanyaso wanayopata kazini.
Tuko na masuala mengi wa kwa tunawauliza, haswa salary delays imekuwa changamoto. Saizi wafanyikazi wanakaa kama wenye hawafanyi kazi, watoto wanastahili waende shule, hawana karo saa hii. Saa hii ni tarehe 5, wachapata mshahara wa mwezi ambao umepita. Naongelea masuala ingine ya hii matransfer inayofanyika katika kaunti ya Bungoma. Hiyo transfer tulikaa chini na county secretary tukaelewana ya kwamba wale wafanyikazi wenzetu wamekaa kwa ofisi mbalimbali miaka zaidi ya 3, wakuwe wanaweza kusonga mahali pengine, wengine waingie. Haswa kuna wizara zingine wamefanya, na sisi tunaomba wizara ambazo hazijahitimu ile notice ambayo ilipewana na county secretary au ma chief officers, wale maafisa wamekaa miaka 3 kwenda juu wakuwe watolewe waende wizara ingine.
Aidha, huduma za matibabu zinazopatikana kwa wafanyikazi ni duni kwani wengi wao hawana bima ya afya inayowasaidia kupata huduma bora.
Mambo yetu ni kuangalia wafanyakazi, na ukifinya mfanyakazi utakuwa umefinya ndoto. Kwa hivyo hiyo ndio tu tunauliza County Government of Bungoma, kuanzia sasa, notice inaanzia sasa 21 days iwe implemented. Kwa hiyo strike isikue Bungoma, na kama hamwezi kutekeleza matakwa ya wafanyakazi, mbele kuzuri. Masuala mfano County Government of Bungoma, watu wetu walikuwa hawana haki. Yaani kwa sababu mtu akitaka complain mnanifinya, mtasema we show cause why, tukufukuze ama unyamasi. Na mambo ya wabeberu Kenya hii iliisha.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.